Kiboko TV.
Watu wawili wamepandishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, akiwamo Tumaini Msangi aliyetambulishwa kama bondia mahakamani hapo, wakituhumiwa na kesi ya mauaji ya mtoto Grayson Kanyeye mwenye miaka 6 katika Mahakama ya Kituo Jumuishi cha Utoaji Haki Dodoma. Kesi hiyo ambayo imetajwa kwa mara ya kwanza, Msangi na mwenzake dereva bodaboda Kelvin Joshua hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi ya mauaji. Soma shtaka hilo, wakili wa serikali Patricia Mkini mbele ya hakimu mkazi Denis Mpelembwa amedai Disemba 25, 2024 watuhumiwa hao walihusika na mauaji ya kukusudia ya mtoto huyo nyumbani kwao Ilazo. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 13, 2025. Fuatilia Kiboko TV upate habari za uhakika. Subscribe, like, share na comment.
Kiboko.